Sasa ngoma ikawa kutoka nje, hauna mlango mwingine, mlango ni huu. Wanatokaje? Shetani kashaweka kitisho, wapoteze baraka zao, wapoteze mafanikio yao, wapoteze malengo. Kilichotokea, wakaanza kuwaza tunafanyaje? Saa 10, 11, 12, wakasema oho, sasa hapa tumpigie simu mchungaji. Kainua simu, baba, baba, ehe, Bwana asifiwe baba, amin. Sasa baba, tunaomba uje nyumbani haraka, kuna matatizo. Mchungaji akisema matatizo, baba wewe njoo, utaona huku, njoo. Mchungaji naye bwana kwa pikipiki akawasha, akaondoka. Yeye hajui kuna nini. Ameenda anakuta vijana wanachungulia madirisha. Anawauliza, wanangu vipi? Eh, baba umekuja eh. Haya baba, zunguka huku. Ah, tokeni. Ah, baba zunguka mlangoni, zunguka, hatuwezi kutoka. Sasa mchungaji Yesu hajui. Akaenda. Anafika mlangoni. Akasema wanangu ndo nini? Mbona sielewi? Wakamwambia ndo tulikuwa tunakuitia hiyo hiyo. Tunataka utoe. Mchungaji akamwambia ndio hii mlikuwa mnanitia eh. Kwa hiyo mmeshindwa kutoa nyie eh. Akasema we, hii ngoma nzito. Kumbe mchungaji mwenyewe muoga. Unajua kuwa mchungaji, kuwa jina mchungaji sio sababu ya kushinda maadui. Maana ile ni huduma umepewa. Sasa yule mchungaji akachanganyikiwa. Akamwambia wanangu, sasa mimi, unajua wachungaji wana hekima. Wanangu, sasa hii kazi naona ni ngumu. Mimi naona hebu ngoja niende nitarudi. Wakamwambia sasa baba unaenda wapi? Si umalize kwanza. Ndio maana tumekuita utusaidie hapa. Akamwambia wanangu, ngoja kwanza. Unajua hii kazi ni ngumu. Msifikiri kwamba hii kazi ni rahisi. Ni kazi ngumu, inahitaji moyo na inahitaji kuwa ndani vizuri. Kwa hiyo naomba niende kwanza. Ndio anakimbia hivyo, kumbe anaogopa. Yule bwana wakasema haya. Mchungaji kawasha pikipiki, kaondoka. Majamaa wakashangaa saa 1, saa 2, wako ndani hawatoki kama wafungwa. Shida pembe mlangoni ina. Naona mwangalizi wangu simu. Baba, tunakuomba baba. Wewe na mimi fulani nasali mahali fulani. Unasema tunaomba muje baba, kuna matatizo. Akimwambia sasa mchungaji aje, mchungaji wenu. Akasema baba, hadi mengine sio ya kusema, nyie njooni tu mtusaidie. Tutawaambia. Mchungaji akasema haya twende. Na sisi kufika tunakuta watu wako dirishani wanachungulia. Wazee vipi, mbona mko ndani? Kwambia baba huku huku kuna nini? Njoo zungukeni huku muone huku. Tukaenda tunafika na sisi yeah. Jamani, huwa mwanadamu lazima atishike. Mimi mwenyewe nilipoona nikasikia mpaka mwili. Nikamwambia Bishop, mbona hii ngoma nzito hapa? Akaniambia tunafanyaje? Nikamwambia lakini kwa sababu tulikuwa tunajiamini. Tukasema ngoja. Tukamwambia sasa mna kibiriti? Wakasema eh. Tukamwambia sasa subiri. Tukaanza, Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila uchawi na ushirikina mahali hapa. Maana umesema hakuna uchawi wala uganga kwa Israeli na Yakobo. Kila nguvu iliyo kama tunavunja, tunavunja moto moto. Havitikisiki, viko vile vile vimetulia. Piga maombi tukamaliza. Hapo unaomba ufumbi macho. Watu wakafumba macho vikakuvamia. Tumemaliza, tukamwambia sasa jamani tumemaliza maombi tokeni. Wakasema kutoka mpaka mtoe hivyo. Tukasema sasa tumeomba, hamuna imani ya kutoka mpaka mvitoe ndio tutapita. Nikamwambia Bishop, hii ngoma nzito hii. Nani anaenda kuvikamata? Sasa Bishop akasema adawa ni ndogo, tafuta majani. Tafuta majani, weka majani ndio. Sasa Nikasema sasa kweli watu. Si mlango uko wazi kama hivi. Jamaa alisimama na kibiriti, alifika tu kichwa hapo. Nikasema Bishop, hii kali hii sijawahi kuiona hii. Yaani vitu vidogo vinachezesha watu muziki mpaka wanachanganyikiwa. Shetani anapotaka kuzuia mafanikio ya mtu, analeta vitisho. Anajua ukitishika umekwisha. Wale mabwana tulipomaliza kuchoma, tunamaliza tukachukua mtu tukakusanya tukaweka pembeni. Tunaanza tukasema hapo baba, hapo ndo sawa. Hapo tunatoka, hapo sasa hamna shida. Hii. Tukamwambia yeye ndo akatuhadisia. Kwa hiyo shetani ana mbinu za kuzuia mafanikio ya mtu. Wale watu siku hiyo wakapoteza kile walichokuwa wamepanga kukifanya. Shida, hofu. Shida, vitisho vimesimama, vikawaletea hofu, wakapoteza. Kwa hiyo watu wa Mungu, hata sisi tunatakiwa kujua mbinu za adui. Shetani analeta vitisho ndani ya maisha ya watu kuzuia mafanikio yao. Mwingine amepanga kuuza mkaa, anasimama mama fulani anamwambia, hey, unauza mkaa? Yo, mama fulani aliuza akaomba. Kwani mimi ni mama fulani? Mimi ni mwingine, acha niuze mkaa. Hivyo ni vitisho. Kama alishindwa ni yeye, sio mimi.
Jamaa mmoja akawa anamwambia kijana mmoja, eti hivi unaenda kuchumbia yule binti? Yule binti huwezi, yaani yule huwezi, ukiweza wewe mwanaume. Akasema kwa nini? Akasema yeye yule binti ameshindikana. Akamwambia kushindikana ndio nini? Kila mtu ana kibali chake.
Kibali nilicho nacho mimi sio kibali ulicho nacho wewe. Wewe unaweza ukafanya jambo likakushinda kwa sababu ya kibali ulicho nacho, lakini kibali nilicho nacho mimi naweza kwenda likafanikiwa.
Jamaa akaenda akachumbia, binti akakubali, zikaanza process za ndoa. Jamaa akamuuliza, yuko kanisani hivi, ulikuwa unatumia dawa gani wewe mpaka umempata huyu binti? Kaambia mimi sijatumia dawa yoyote. Eti hamna, wewe ulitumia dawa
Nini? Kibali. Shetani alileta vitisho kwake akaogopa. Lakini nataka nikwambie wapendwa, watu wa Mungu, sisi tulio na Mungu, hata kama vitasimama vitisho katika maisha yetu, hatupaswi kuogopa. Chochote tunachotaka kufanya lazima tukifanye kwa ajili ya Bwana, lazima tukifanye kwa ajili ya Yesu. Hata kama watasema waambie, kaa pembeni, ninafanya na Bwana atatenda. Haleluya! Mnaleta vitisho. Vitisho vitakufanya usifikie malengo, usifikie mafanikio yako. Ndio maana watu wengi wamefeli kwa sababu ya vitisho. Kila unachoplani kufanya unatishwa, unashindwa.
Mambo mangapi wa mama tunataka kufanya lakini tunashindwa? Na siku hizi watu wamekuwa na tabia kamoja, anapotaka kufanya jambo anaangalia fulani alifanya ikawaje. Sasa mimi nataka kufanya fulani, mbona fulani alishindwa?
Hapana, fulani ni fulani na wewe ni wewe. Kama unafanya, fanya kwa ajili ya Bwana, lazima utamwona Bwana. Cha msingi, jenga imani yako tu kwa Bwana. Unapojenga imani utamwona Bwana. Haleluya. Yoshua 14:6-9.
Usisome, utasoma kwa wakati wako. Amen. Yoshua 14:6 hadi 9. Shetani ana njia nyingi za kuleta vitisho. Anatumia maneno, anatumia vitu vingi. Unaweza kushangaa nasimama hili. Hebu angalia. Unaposoma habari za wana wa Israeli wakati wanakwenda kupigana na Wafilisti, Biblia inasema hivi kwamba alisimama Goliath, mtu mmoja mashuhuri wa nini? Wa vita. Israeli wako wengi, lakini pamoja na wingi wao, Goliath alichokifanya ni kuanza kuyatukana majeshi ya Israeli. Nini kiliwatisha? Kilichowatisha ni umbo la nani? La Goliath na yale maneno. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, maneno hayawezi kuzuia mpango Bwana. Wala sura ya kitu haiwezi kuzuia kusudi lako kwa Bwana. Kila kusudi ambalo Bwana amelipanga kwako, wewe unachopaswa ni kusimama na kuliangalia kusudi la Mungu linasema nini na maisha yako, liko vipi na maisha yako. Ila ukisikia maneno hautafanikiwa, utashindwa kufikia malengo. Watu wameshindwa kwa sababu ya maneno, wengine wanakatishwa tamaa. Mpendwa, nataka nikwambie, achana na maneno, lipo kusudi kwa Bwana. Ukisimamia hilo utamuona Bwana na watu watashangaa. Ukisimamia kusudi hilo.
Kitu cha pili, shetani huwa analetaka hofu, anakutisha, alafu anakuingizia nini? Hofu ni nini? Hofu ni uoga. Na Biblia inasema waoga na wazinzi wote wa. Maana kama ni mwoga, hutakuwa na ujasiri wa kufanya jambo la Mungu. Kama ni mwoga, watu wengi wanafeli kwa sababu ya uoga.
Anapotaka kufanya anasema hivi hili litawezekana kweli? Muangalie Petro. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 30, Biblia inasema hivi: siku moja wanafunzi wa Yesu na Yesu walikuwa ng'ambo ya bahari wanahubiri Injili. Walipomaliza kuhubiri Injili, Yesu akajitenga nao akaenda mlimani kuomba. Alipofika kuomba, Biblia inasema ndipo wanafunzi wa Yesu wao wakaenda wakachukua chombo wakaanza kuvuka. Wakati wanavuka, chombo kimeenda kimefika mbali, wao wakasahau kwamba mheshimiwa wamemwacha ng'ambo ya bahari, hawakumkumbuka. Maana watu wana tabia ya kuangalia mambo yao kuliko ya wengine. Wao wakaanza safari wakaendelea. Walipofika mbele, Yesu anatoka, anakuta wameshavuka, wamefika mbali. Alichokifanya, akaanza kutembea juu ya maji, anakwenda. Petro alipogeuka akashangaa, ni nani anayekuja? Wanafunzi wote wakashtuka, nani huyu? Mbona tulimwacha kule ng'ambo ya bahari na sisi tuko katikati, ni nani anayetembea juu ya maji? Walipomuona wakahofu. Yesu akajua kwamba wanaogopa, akasema msiogope, ni mimi. Nao wakamwambia kama ni wewe Bwana, hatuamini. Petro akasema, unajua katika wanafunzi wa Yesu kihelehele alikuwa ni Petro.
Petro alikuwa ni kihelehele, alafu alikuwa ni mwoga sana.
Petro akamwambia kama ni wewe, niruhusu nije. Yesu akamwambia njoo. Kilichofanya kazi neno. Ile neno liliposema njoo, Petro akaanza kutembea juu ya maji akaenda. Sikiliza, yale yalikuwa ni mafanikio makubwa na ni historia kubwa kwa Petro. Shetani akasema haiwezekani, lazima niharibu historia hii, lazima nivunje historia hii ya Petro. Akainua upepo, akaleta mawimbi makali. Petro alipoyaona akaogopa, akatetemeka. Alipotetemeka akazama.
Hapa ndipo watu wengi wamefeli. Wengi. Anaanzisha kitu, anaenda, akifika mbele kikisimama kikwazo chao.
Unapofanya jambo fanya kwa imani. Unapofanya jambo hebu amini kwamba jambo hili Bwana ameruhusu, ninapoendelea kujisimamia lazima nitashinda, lazima nitashinda. Hata kama ninaruka baya, lazima nishinde. Hata kama wanasema, lazima nishinde.
Ukiamini hivyo unamwona Mungu na utafika mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshindwa kufikia malengo kwa sababu ya vitu, vitisho na hofu.
Ndio maana kanisani watu wengi wanafeli, mambo hayaendi, mambo hayafanikiwi, mambo yanakuwa magumu. Wapendwa, ninataka kuwaambia jioni ya leo kuna mambo matatu yanayoweza kukufanikisha ufikie malengo yako. Jambo la kwanza, lazima ujiamini. Mungu anatembea na mtu anaye. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo, kwanza wewe ujiamini, alafu kisha Kujiamini, ndipo usimamie imani. Baada ya imani uliangalie kusudi la Bwana, hapo lazima utafanikiwa.
Yaani Mungu anachokifanya, anaangalia huyu mtu anataka kufanya jambo. Je, kwanza anajiamini au ni muoga? Alafu la pili anaangalia, je, imani yake ameijengaje? Alafu tatu, je, analiangaliaje kusudi langu?
Ukisimama katika haya mambo, lazima umuone Bwana. Lazima Bwana ajifunue katika maisha yako. Kila utakalolifanya halitafeli, litafanikiwa, maana unajiamini. Na Mungu anapokutazama anaona kweli mwanangu anajiamini, mwanangu yuko sawa, hata imani ameijenga katika msingi wangu, pia analitazama kusudi langu. Lazima Bwana aachilie uyaone mafanikio yako.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Samueli wa kwanza 17:21 27, usisome. Utasoma kwa wakati wako. Kwa hiyo kitu kinachoweza kukufanya ushinde vikwazo ni kujiamini, kusimamia imani na kulitazama kusudi la nani? Kutazama kusudi la nani? Vitu vinavyoweza kukufanya ushinde vikwazo ili ufikie malengo yako, lazima ujiamini na kisha usimamie imani na kisha ulitazame kusudi la Bwana. Simama hapo ulipo.